بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الكبير المتعالي ذي العزة والجبروت والجلال، وله الحكم وإليه المرد والمآل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، طيب الخصال صادق الفعال، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والآل، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأوصيكم أيها الناس ونفسي بتقوى الله سبحانه، والاعتصام بحبله المتين ونهجه القويم، وإياكم والكسل والخذلان، فما نال العلا كسلان ولا ورد الصفوة خذلان. إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. أيها الناس، لله ما أجمل هذا الشهر المبارك وما أروعه، لله ما أصفاه وأعظمه، له حلاوة كحلاوة الشهد وهو يكرر، وله أنس وطمأنينة وسكينة تجعل من لامسها يتمنى أن لو كانت السنة كلها رمضان. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kwa kumcha Allah subhanahu na kushikamana na kamba yake iliyo madhubuti na kufuata njia yake iliyonyooka, na nakuhadharisheni kabisa kabisa kujiepusha na uvivu na kujitelekeza katika nyoyo zenu. Fanala alula kaslanu, hakufikia daraja za juu kabisa yule aliyekuwa mvivu na mpuzi. Wala warada safwata khudhlanu, wala hakupata usafi wa moyo, imma usafi wa uchamungu yule aliyeutelekeza moyo wake. Innahu man yattaqi wa yasbir, hakika yule atakayemcha Allah jalla wa ala, ukweli wa kumcha, na kisha kavumilia katika makadara yake Mwenyezi Mungu, fa inna Allah la yudhi'u ajra almuhsinin, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu hapotezi kabisa malipo na ujira wanaotenda mema. Ayuha nnas, enyi watu, lillahi ma ajmala hadha ash-shahr al-mubarak wa ma arwahu, ulioje uzuri wa mwezi huu wenye kuwa na baraka, ulioje uzuri wa mwezi huu ambao unamtia mtu katika ucha Mungu. Lillahi ma asfahu wa adhabuhu, ulioje uzuri wa mwezi huu na ulioje utamu wake. Lahu halawatu ka halawati shahadi, kwani mwezi huu una utamu mno kabisa kama utamu wa asali. Wa huwa yukarrir, hali ya kuwa unakariri kariri, kama vile mtu akionja asali kwa sababu ya utamu wa asali ile anataka kariri kariri kuilamba na kuila asali hiyo. Walahu uns wa tamaaninatun wa sakina, na haitoshi mwezi wenyewe huu wa Ramadhan ni mwezi ambao unamfanya mtu kushereheka, kufurahi na kupata utulivu kabisa. Taj'alu man lamasaha, mwezi unamfanya yule atakayeugusa na kudiriki, yatamanna an law kanat as-sanatu kulluha Ramadan, anatamani kwamba mwaka mzima mwingine kwa Ramadhani. Na sisi kama Waislamu ambaye tumekiri kuwa Allah ni mmoja peke yake, hana mshirika, na tumekiri ya kwamba Muhammad ni mja wake na mjumbe wake, na tumekiri kwamba saumu ya funga Ramadhani ni moja katika nguzo za Uislamu, hatuna budi kusema kwamba famarhaban bika ya Ramadhan, tunakukaribisha karibu karibu ewe mwezi mtukufu wa Ramadhan. Jita baada amin kamil, umekuja baada ya mwaka mzima. Mata fi hadha alami qaumun, wakufa watu wengi katika mwaka huu. Waulida qaumun, na wamezaliwa watu wengi katika mwaka huu. Waktana qaumun, na wengi wametajirika kupewa taufiki na Allah. Waftaqara qaumun, na wengi wamekuwa maskini. Wasaida qaumun, na wale waliojaliwa wengine wengi wamekuwa cha Mungu. Washaqiya.
qaumun, na wengine wamekuwa ni waovu kabisa. Jitana baada amin, umetujilia baada ya mwaka ya Ramadhani. Malanahu imma bihasanatin, tumeujaza mwaka hulo kushapita, hatujui labda kwa mambo mema tuliyofanya, wa imma bisayiati, na imma tuliopoteza mwaka uliopita kufanya mabaya. Ndugu zangu Waislamu, anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-salawatu al-khams wal-jum'atu ila al-jum'ah wa ramadanu ila ramadan, swala tano kunako swala tano, na Ijumaa hadi katika Ijumaa, na Ramadhani hadi katika Ramadhani. Bi maana Ramadhani inakuja ni baada ya Ramadhani imepita katika mwaka uliopita. Ndio maana tukasema jita baada amin kamil, Ramadhani imekuja baada ya mwaka mzima uliotimia. Sasa katika mwaka huu, yani huu mwaka uliopita, watu wengi wamekufa. Tumezika babu zetu, tumezika baba zetu, tumezika watoto wetu, tumezika ndugu zetu, na wamezaliwa watu wengi tu katika mwaka huu. Waktana qaumun waftakara qaumun, na wengi wametajirika. Kuna watu walijaliwa na Mwenyezi Mungu wakafanya kazi zikakubali, baada ya kukubali hizo kazi wakawa wametajirika watu. Waftakara qaumun, na wengine kwa makadara yake Mungu amekuwa maskini. Sasa haitoshi, kuna wale waliokuwa taufiki na Allah mwaka uliopita ndio ucha Mungu ukazidi, na wengine kwa bahati mbaya ndio wakawa wahuni, wakawa watu wabaya, wakawa mafasi, wakawa waovu. Na amekuja Ramadhani katika mwaka ambao uliopita hatujui, ya subhanallah. Man la'nahu imma bihasanat, labda tumeujaza kwa mambo mengi ya wema ya kheri ya ucha Mungu, wa imma bisayiat, na labda tumejaza kwa mambo mengi mabaya maovu, Mungu apishe mbali tusuna haya. Jita ya Ramadhani litakuna uyuni, ya Ramadhani umekuja kuiambia macho haya, sumi ani nadhari alharami, funga we macho, siba kabisa, usiangalie mambo ya haramu. Kabla an tubghid almalik alallami, kabla kumghadhibikisha mfalme mwenye ujuzi na ile Allah. Watuladi nar dhirami, na ukaingia katika moto wa kausana. Waskubi dama fi junhi dhalami, we macho wewe, dondosha machozi usiku wa manane ukimlilia Allah na kutaka msamaha wake. Ya man yara mudda al-ba'ud janahaha fi dhulmati al-layl al-bahim al-alyal wa yara niyat 'uruqiha fi nahriha والمخ في تلك العظام النحر، أمن علينا بتوبة تمحو بها ما كان منا في الزمان الأول. Wallahi alazim, Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala anaona mumbu, anamuona mbu na upeo wake na upana wake. Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala anaona hata bawa la mbu lilio katikati ya kiza la usiku wa manane, anaona hata msokololo au damu au kile kinachotembea hata katika mshipo mwembamba. Tunasema Mungu atupe toba katika mwezi huu na tuondolee kabisa katika yale ambayo tuliyakosea katika mwaka uliopita. Ikhwani, ndugu zangu, kad jaakum dhaifu alkarim, bila shaka amekujilieni mgeni mtukufu, ala wa huwa Ramadhan almubarak, na si mwingine mgeni huyo isipokuwa ni Ramadhani, mwezi wa Ramadhani ni baraka, alladhi awwaluhu rahma, ambapo mwezi huu mwanzo wake ni rehma, wa awsatuhu maghfira, na katikati yake ni maghfira, msamaha, wa akhiruhu itqu min an-nar, na mwisho wake ni kuachwa huru kutokana na moto wa Jahannam. Fantahizu hadhihi alfursata qabla fawatiha, chukueni fursa hii, tumieni fursa hii kabla bado haijatoweka. Bitaqwa Allahi azza wa jalla, kwa kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu, wa fi'li alkhairat, na kufanya mambo ya kheri, wajtinabi an almuharramati ma dhahara minha wa batan, na kujiepusha na mambo ya haramu yote yaliyokatazwa, yale yaliyodhihiri yanayoonekana sionekana. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah, je, haujafikia muda ambao kwa wale walioamini nyoyo zao zikanyenyekea zikalainika kwa ajili ya dhikri yake Mwenyezi Mungu. Dhikr Ramadhan inahitaji dhikri, Ramadhan inahitaji tasbih.
Ramadhan inahitaji dua, Ramadhan inahitaji qiraat al-Quran, Ramadhan inahitaji vitu vingi chungu zima, si mwezi kusinzia na kulala. Allahumma, labda mtu amechoka sana, anataka kupumzika kidogo, lakini akiamka katika fikra, kwa sababu dhikri kama ilivyokuja ndani ya Qur'an, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum li dhikrillah ala bi dhikrillah tatma'innu alqulub. Kwa kumtaja Mwenyezi Mungu nyoyo zinapata utulivu. Mtu akiwa tajiri, hata akabobea katika utajiri, lakini kama moyo wake na ulimi wake umelainika kwa ajili ya kumtaja Mungu, huyu anapata utulivu. Mtu akiwa maskini, hata kama atabobea katika umaskini wake, lakini kama atadumu na dhikri ya Mwenyezi Mungu atapata utulivu. Mtu akiwa na cheo, kadri cheo chake kitavyo kikubwa, lakini akidumu na dhikri yake Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala atapata utulivu. Ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu anawaambia waumini, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah, je, haujafika muda ambao kwa wale waliomwamini Mwenyezi Mungu ili nyoyo zao zilainike kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uradi dhikri ziko aina nyingi. La ilaha illa Allah ni dhikri, kusoma Qur'ani ni dhikri, kumsabihi Mwenyezi Mungu ni dhikri, na dhikri ya la ilaha illa Allah ni kubwa kama ilivyokuja katika mafunzo ya mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Siku moja Nabiiullah Musa, kama anavyosema mtume wetu Muhammad, anamwambia Mwenyezi Mungu, anamwambia mtume wetu, anamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi allimni shay'an adhkuruka wa ad'uka bih, ewe Mola wangu nifundishe jambo ambalo, kitu ambacho, uradi ambao, dhikri ambayo ikiwa mimi nitakutaja nikutaje kutumia dhikri hiyo, na nikitaka kuomba nitumie dhikri hiyo. Allah akamwambia Nabiyullah Musa alayhi salam, qul ya Musa la ilaha illa Allah, ya Musa sema la ilaha illa Allah. Ya Musa, law anna as-samawati as-sab'i wa 'amiruhunna ghayri wal arduna as-sab'u man fihinna fi kiffatin wa la ilaha illa Allah fi kiffa malat bihinna la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabiyullah Musa alayhi salam, akaambia e Musa, laiti zichukuliwa mbingu saba na vyote vilivyomo baina ya mbingu saba kumtoa Allah, na zichukuliwa ardhi saba na vilivyomo baina ya ardhi saba fitiwe katika kibaba kimoja cha mzani, ni kalma ya la ilaha illa Allah katika kibaba cha mzani, malat bihinna la ilaha illa Allah, vyote vitamezwa na uzito wa la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu anasema na Qur'an, ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hii aya ni mashhur, lakini tuangalie malengo mwishoni mwa aya hii, la'allakum tattaquna, ili mpate kuacha Mungu nyie, ili mpate kubadilika, mpate kusalimika. Kalimatu taqwa, neno taqwa ni tamko ambalo fupi sana kimaana, fupi sana kimatamshi na fupi sana kimwandiko, lakini kalimatu taqwa ina maana nyingi, na watu wa lugha wanasema maana kauli yake Mungu kusema la'allakum tattaqun, hasa tafsir jumlatun ta'liliyya jia biha libayani hikmat mashru'iyyat as-siyam فكأنه سبحانه يقول لعباده المؤمنين فرضنا عليكم الصيام كما فرضناه على الذين من قبلكم لعلكم بآدائكم لهذه الفريضة تنالون درجة التقوى والخشية من الله وبذلك تكونون ممن رضي الله عنهم ورضوا عنه. Kama alivyosema fasiri hii tamko taqwa la'allakum tattaqun ni jumla imeletwa kwa sababu na kuja kubainisha hukumu au hikma ya kisheria kufunga.
Ni hikma gani hapa? Moja katika hikma hizo ni kuwa Allah subhanahu anawaambia waja wake waumini, tumekufaradhishieni funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kama tulivyofaradhisha kwa kabla yenu, huenda nyinyi kwa kutekeleza fardhi hii mkapata daraja ucha Mungu na kumhofu Allah subhanahu vilivyo. Wabidhalik, na kwa sababu hiyo, takununa mimma radiyallahu anhu waradu anhu, mnakuwa katika wale watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewaridhia nao pia wameridhia kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utiyat ummati fi shahr Ramadhan khamsan lam yu'tahunna nabiyyu qabli, umma wangu amepewa katika mwezi wa Ramadhani, umma wangu umepewa katika mwezi wa Ramadhani mambo matano hajapata kupewa nabii yoyote kabla yake Mtume Muhammad. Tizama mitume wote na manabii 124,000, na katika wale uli lazmi ni watano. Wa kwanza Nabiyullahi Nuhu alayhi salam, hajapata umma wake hujapata daraja hii au fadhila hii. Wa pili Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam, umma wake hujapata fadhila hii. Wa tatu Nabiyullahi Musa alayhi salam, zama zake na umma wake hujapata fadhila hizi. Wa Nabiyullahi Isa alayhi salam, zama zake na watu wake hawakupata fadhila hizi. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema dhahir shahir, lam yutahunna nabiyyu qabli, umma wangu umepewa matano ambayo hajapewa nabii yoyote kabla yangu. Ama ula, imma jambo la kwanza, fa innahu idha kana awwalu lailatin minhu, inapokuwa ile siku wa kwanza, usiku wa kuamkia funga mwezi wa Ramadhani, nadhara Allahu ilaihim, Mwenyezi Mungu huangalia waja wake, huangalia kwa jicho la huruma, huangalia kwa jicho la rehma. Waman nadhara Allahu ilayhi lam yu'adhibhu abadan, na yule ambaye Mwenyezi Mungu atamtazama basi hamwadhibi katu, hawezi kumwadhibu aslan. Bimaana kamwangalia kwa jicho la huruma, kamwangalia kwa jicho la rehma. Wa amma thaniya, na imma jambo la pili, fa inna almalaikata tastaghfiru lahum kulla layla, hakika malaika wanatakia maghfira kila usiku ummati Muhammad. Wa amma thalitha, na imma jambo la tatu, fa inna Allah azza wa jalla ya'muru jannatahu, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu anaamrisha pepo yake. Yaqulu laha, anaiambia hiyo pepo, tazayyani liibadi as-saimin, jipambe kwa ajili ya waja wangu waliofunga. Yushiku an yastarihu min ta'bi dunya ila dari wa karamati, hivi karibuni watakuja kustarehe kutokana na tabu ya dunia, waje katika nyumba nilowaandalia mie Allah, na ni pepo, wa karamati, na nyumba ambayo nimeweka karamu zangu chungu nzima, nyumba yenye kuwa na karamu na utukufu na heshima. Maana hii tabu ya dunia ni yani mradi wake tabu ya dunia, si kwamba ni mtu tabu ya dunia watu wasisikie vibaya wakadhani mtu kujinyima kula vizuri, au mtu akaishi bila kuoa, au mtu akavaa manguo machafu machafu, au mtu akabweteka akaa sehemu moja asifanye kazi. Hapana, si mradi wake. Maana ya tabu hapa ni kwamba wale wacha Mungu wanafanya ibada usiku na mchana, wanachokesha viungo vyao kwa sababu ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Ibn Taymiyyah katika kitabu kinachoitwa Madariju Salikina baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Huyu Ibn Taymiyyah alikuwa ni mmoja katika wanavyuoni wakubwa kabisa wa Sunna. Yeye katika kumsifu Mungu na kujisogeza sana kwa Mungu na kuwa na ile zodi ya kupita kiasi, alikuwa akisema ana al-mukaddi wa ibnu al-mukaddi wa hakadha kana abi wa jaddi, mimi ni mwenye tabu, mtoto wa mwenye tabu, na vivi hivi ndivyo alivyokuwa baba yangu na babu yangu. Hajakusudia tabu ya kujitesa, kujitelekeza, hapana.
Bi maana wanafanya ibada wakati wa usiku, anafanya ibada wakati wa mchana, wanafanya mambo ya kheri kila wakati. Somo ya Ramadhani ikija wanafunga, somo za sunna zikija wanafunga, muda wa kutoa zaka ukifika wanatoa bila kuona tabu, swala za usiku wanasimama, tarawehe wanaswali, ili mradi waone kama watapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio ikaja katika hadithi ya Mtume wetu Muhammad anasema, ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, hakika dunia ni jela kwa muumini na pepo ya mkafiri. Nini mradi wa hadithi? Ni kwamba Muislamu wa haki katika dunia hii anastarehe kiasi tu, kiasi alichomamrisha Mwenyezi Mungu Jalla waala cha kustarehe, lakini malengo yake makubwa na shauku yake kubwa ni kuingia katika pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapo duniani Muislamu anakuwa kama mfungwa, kwa sababu anajua akhera ndio kuna maisha milele, ndio kuna maisha ya kudumu, ndio kuna maisha mazuri. Kwa hiyo ndio akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo la tatu, anaiamrisha pepo yake jipambe, jitie manukato kwa ajili ya waja wake. Wa amma rabia, imma jambo la nne, fa inna raihata afwahihim hina yumsuna, hakika rehe mbaya itokayo katika vinywa vyao pindi wanaposhinda na saumu. Rehe mbaya, unajua kuna wakati mdomo wa mtu unataghayyar, unabadilika, unatoa harufu, si kwa sababu ya kutukua kitu kingine. Unajua mtu akikaa kimya lazima mdomo utaghayyar, mtu akikosa kula wakati mwingine lazima mdomo utaghayyar, kwa sababu anavyosema wanavyooni, mtu anaposhinda na njaa kutwa nzima hajala, basi kuna wakati katika tumbo lake vijifuko na chakula husababisha mpaka harufu mbaya mdomoni. Sasa sema Mtume wetu Muhammad, fa jambo la nne, fa inna raihata afwahihim, hakika rehe mbaya itokayo katika midomo yao, hina yumsuna, wanaposhinda na saumu, takunu atyabu inda Allahi min rihi almiski, inakuwa ni nzuri kabisa yenye harufu njema kupita kiasi kuliko ni harufu ya miski. Wa amma alkhamisa, na imma jambo la tano, wa amma alkhamisa, na imma jambo la tano, fa innahu idha kana akhiru laylatin minhu, inapokuwa usiku, inapokuwa siku ya mwisho wa usiku wa kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ghafara Allahu lahum jamia, Mwenyezi Mungu anaghufiria wote madhambi yao. Fa innal ummala, hakika wafanyakazi, ya'maluna, wanafanya kazi, fa idha farighu min a'malihim, wanapomaliza kazi zao, wafu ujurahum, basi utimisiwa malipo yao. Muradi wake ni kwamba mtu anapofanya vizuri kazi yake kwa ustadi, kwa ikhlasi, kwa utulivu, basi ujira wake inakuwa ni mkubwa zaidi. Wali Ramadhani ayuha al-ikhwat, na Ramadhani enyi ndugu zangu, asmaun kathira. Ramadhani hii ina majina chungu zima tu. Minha, miongoni mwa majina hayo, shahrullah, kwanza umeitwa kuwa ni mwezi wa Mwenyezi Mungu. Wa shahrul ala, na umeitwa kwamba ni mwezi wa neema. Wa shahrul Qur'an, na ni mwezi wa kusoma Qur'an. Wa shahrun najat, na ni mwezi wa mtu kuokoka. Ayuha al-ikhwatu as-saimun, ndugu zangu mliofunga. Ayuha al-ikhwatu as-saimun, ndugu zangu mliosaumu. Inna siyama sirrun baina al-abdi wa rabbi, hakika saumu ni siri iliyoko baina ya mja na Mola wake. La yadri annaka khaira saimin illa Allah, hakuna anayejua kwamba wewe haujafunga isipokuwa Mwenyezi Mungu. Wala ya'lamu annaka saimun illa Allah, vile vile hakuna anayejua kwamba wewe umefunga isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Faqad ta'kulu wa tashrab idha ikhtafaita an ayuni nnas, unaweza ukala wewe na ukanywa na ukajificha machoni mwa watu usionekani, walakin yaraka rabbu nnas, lakini Mwenyezi Mungu Mola watu anakuona. Falidhalika khassa Allahu siyama li nafsihi, na kwa sababu ya Mwenyezi Mungu jalla wa ala akaihusisha nafsi, akahusisha siyam, akaihusisha siyam katika dhati yake, katika nafsi yake. Ibada zote Waislamu anazilipia thawabu ni Mwenyezi Mungu. Swali unaswali kwa ajili ya Mungu, ukihiji unahiji kwa ajili ya Allah, ukitoa sadaka na zaka ni kwa ajili ya Allah. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu Au kwa nini tuambiwe kwamba somo ni yake Mungu? Kwa sababu ina siri kubwa. Unaweza kuingia chumbani wewe ukala ukapakusa mdomo na ukatematema, ukajua kweli fulani kasaumu. Kumbe unakula zako chumbani na nikakuona ni Mwenyezi Mungu. Ukiswali msikitini unaonekana machoni mwa watu, lakini somo yako inaenda kuona. Sasa kuona si binadamu wenzako, unaweza kumdanganya mie, unaweza kumdanganya mtu mwingine, lakini yule yuko yule ambaye asikudanganya na ile Allah. Falidhalika khassa Allahu siyama li nafsihi. An Abi Hurairah radhiallahu anhu, hadithi ilipokelewa na Abi Hurairah Mwenyezi Mungu amradhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika bwana Mtume rehma na amani za Mwenyezi Mungu za juu lake alisema, qala Allahu azza wa jalla, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu. Hii ni hadithi al-Qudsi. Kullu amali ibn Adam lahu illa siyama, hakika vitendo vyote mwanadamu anavyofanya ni vyake, illa siyam, isipokuwa saum, fa innahu li wa ana ajzi bihi, hakika hiyo saumu ni yangu mie na mimi nitakayolipa kwa saumu hiyo. Allahu akbar. Sikiliza namna gani Allah anasema hadithi al-Qudsi. Kuna tofauti baina hadithi al-Qudsi na hadithi an-Nabawi. Hadithi al-Qudsi ni maneno ambayo Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala anasema kisha anamshukia moja kwa moja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi an-Nabawi ni maneno ya mtume wetu Muhammad, iwe maneno, iwe vitendo, iwe takrir. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliposema neno haya kama anavyoturipotia mtume wetu Muhammad, kila amali yatenda mwanadamu ni yake, si kwa somo. Wa ana fa innahu li, hiyo somo ni yangu mie Allah, inanihusu tu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndo nitakayolipa kwayo. Wetu Muhammad alayhi salatu wassalam baada kusikia kusema maneno haya akiyanukulu kutoka kwa Mola wake, kwa kutaka mtu atengeze somo yake vyema ili asiharibike, asijikute ameharibu somo, akasema Mtume sallama, wasiyamu junna, wasiyamu junna, na saum ni ukingo. Faidha kana yaumu saumi ahadikum, itapokuwa siku ya funga mmoja wenu, kaamka amesaumu, fala yarfuth wala yaskhab wala yajhal, asitamki maneno machafu wala asipige mayowe wala asifanye mambo ya kijinga. Fa in sabahu ahadun au qatala, Mtume wetu Muhammad akaleta dawa akasema, ikiwa atatokea mtu mmoja kumtukana au kumpiga vita, kumshambulia, faliyakul, aseme inni saimun, inni saim, hakika mimi nimefunga. Wanavyuoni wenye kusharehesha hadithi wanasema kwamba muradi wa kutamka neno hili ni kwa tena ulitamki kwa sauti ulasikie, labda linaweza likamsaidia wewe na likakusaidia wewe. Yatamsaidia vipi? Anaposikia wanasema inni saimun, inni saim, labda tajirudi na munkari wake utashuka chini, atatulia, atakuwa mpole, ataelewa nafsi yake. Na labda atakusema inni saim, hata wewe inaweza ikakujia vile vile ukajikuta kwamba umekuwa mpole, unaizuia nafsi yako kutokujibu mtu ule. Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, akaendelea mtume wetu Muhammad akitia kiapo anasema, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, ninaapa kwa nafsi ya Muhammad, kwa nafsi ya Muhammad, kwa yule ambaye imo katika mkono wake na ile Allah, la khulufu fami saimi atyabu inda Allah, harufu chafu rehe mbaya itokao kinywani kwa mtu aliyefunga ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko harufu ya miski. Walisaimi farhatani yafrahuhuma, na mtu mwenye kufunga saumu ana furaha mbili anafurahia kwazo. Idha aftara faraha bifitrihi, kwanza siku anapofuturu au wakati anapofuturu anafurahi futari yake. Hapa zimekuja maana mbili. Maana ya kwanza ni wakati anapofuturu baada ya kushinda kutwa zima la saumu, na ndio maana tunaona watu wengi wakati kufuturu Huku achukue hiki, achukue kile, atumie hiki, atumie kile, yani anafurahia ile hali. Na maana ya pili, wakati wa Eid al-Fitri, ule wakati anakula mchana anakuwa na furaha. Kisha wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmihi, na siku atakutana Mola wake siku ya Kiyama, ya Allah, anafurahia kwa somo yake. Rawahu Ahmad wa Muslim wa Nasai, kaipokea hadithi Imam Ahmad na Imam Muslim na Imam An-Nasai. Kwa ndugu zangu Waislamu, na kutumia fursa hii situpenye fursa adhim, fursa kubwa. Hakuna jambo ambalo halirekebishwi. Tukiangalia aya tunaoanzia katika Surat Al-Hadid, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum. Ndugu yangu Muislamu, angalia mwaka jana ulikuwa na rafiki yako, yuko wapi? Angalia baba yako ulikuwa naye, labda ulimshindikiza makaburini kumzika. Angalia babu yako, mama yako, kaka yako, mdogo wako, mke wako, au mume wako, au mtoto wako, au rafiki yako wa karibu, leo yuko wapi? Labda yuko makaburini. Kuna watu tumewazika bado siku moja tu tufunge Ramadhani. Kuna watu tumewazika bado masaa, kuna watu tumewazika bado masekunde tu ina Ramadhani. Sasa unapata fursa hii ndugu yangu, unaifanyia upuuzi. Mwenyezi Mungu ni msamehe wa madhambi hata kijana namna gani, kama alivyosema Allah, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar ويقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة يخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Hawa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala tabadilisha mambo yale kwa mabaya yote atafanya kuwa mazuri, wale kwa madhambi watakuwa thawabu. Allah, kumetumia fursa hii ndugu zangu Waislamu, na katika Ramadhan na neema kubwa na ni moja katika fadhila ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala katupa sisi binadamu, hasa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi ya Salman al-Farisi, Mwenyezi Mungu amradhi, anasema khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alitukhutubia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam fi akhir yawm min Sha'ban, faqal, ilikuwa siku ya mwisho ya mfungo ya siku ya mwisho ya mwezi wa Sha'ban, akasema Mtume, ya ayuha nnas, enyi watu, kad adhallakum shahrun adhimun mubarak, wamekwisha kujieni, wamekwisha kufikieni mwezi mtukufu wenye baraka, shahrun fihi lailatu khair min alf shahr, mwezi ambao ndani yake kuna usiku mmoja kulikoni miezi 1000. Jaala Allahu siyamahu fariida, Mwenyezi Mungu amejalia saumu ya mwezi wa Ramadhani mchana wake kwa fardhi, wa qiyamu lailihi tatawwan, na kisimamo chake cha usiku ni sunna kujitolea, ndio tarawehe na qiyamu laili na kadhalika. Man taqarraba fihi bi khasrati alkhair, yule atakayekurubisha kwake Allah kwa mambo ya kheri, jambo moja tu la kheri, kana kaman adda faridatan fima siwa, anakuwa kama mtu alotimiza fardhi moja ambayo haina badala. Waman adda fihi faridatan, na yule atakayetekeleza ndani yake fardhi moja, kana kaman adda 70 fardhan siwa, anakuwa kama mtu alotekeleza fardhi 70 badala yake. Wa huwa shahru sabr, na ni mwezi wa subra. Wa sabru thawabuhu aljanna, na subira malipo yake ni pepo. Kwa nini Ramadhani ikaitwa shahru sabr? Mtu ana uwezo, ana pesa zake, ana chakula chake, labda friji yake imejaa juisi, maziwa, soda, vinywaji vizuri, vyakula vizuri vya aina mbalimbali tu, anaweza kavila, lakini wallahi anavumilia katika kumtii Mwenyezi Mungu Jalla waala, anasubiri, hathubutu kuchukua kwa kutafuta radhi zake. Tumehalalishiwa wake zetu kukutana nao muda wote ule tuutakao, sie iwe mchana iwe usiku. Lakini mchana mwezi wa Ramadhani mtu anakubali kabisa kuwa mbali na mke wake kwa sababu ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Ndicho shahru sabr.
Malipo yake ni pepo. Wa shahru almuwasat, na ni mwezi wa kusaidia sana. Wa shahru yusadu fi rizqi almu'min, na ni mwezi ambao ndani yake inazidishwa riziki ya Muislamu. Man fattara fihi saiman kana maghfiratan lidhunubihi wa itqan liraqabatihi min an-nar, atakayefuturisha mtu aliyefunga mwezi wa Ramadhani, Allah akampa angalau chochote kile, wallahi mtu huyo mfano maghfira madhambi yake na mfano kulikomboa shule kutoka na moto, yani anakuwa na malipo makubwa mtu huyo. Wakana lahu mithlu ajrihi min ghairi an yanqusa min ajri as-sa'im shay'an, na anakuwa na mfano wa malipo yake na yule aliyemfuturisha kwa namna ambayo hata yule aliyefunga hapunguzi chochote. Maana unapofuturisha mtu aliyefunga unapata sababu za kufuturisha, na katika sababu zake unapata akiba sehemu nyingine tena, hali ya kuwa yeye hapunjiki wala yeye hapunjiki. Masahaba waliposikia maneno hayo, hasa wale ambao hali zao ni duni, walisikitika, wakamwambia Mtume wetu Muhammad, ya Rasulullah, laisa kulluna yajidu ma yufattiru as-saima alayhi, sisi sote hatuna uwezo kupata kile cha kumfuturisha aliyefunga. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume akajibu akasema, yu'ti Allahu hadha thawab, Mwenyezi Mungu atampa thawabu hizi. Man fattara saiman ala tamratin, yule atakayemfuturisha aliyefunga hata kwa tende, ala sharbati ma'in, au gilasi ya maji, au madhqat labani, au kuhonja maziwa, kijiko kidogo cha maziwa kampa mtu. Wastakthiru fihi min arba khisal, kisha akasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zidisheni sana kufanya mambo manne katika mwezi wa Ramadhani. Wastakthiru fihi min arba'i khisal, zidisheni sana kufanya mambo manne, imma kutafuta mambo manne katika mwezi huu. Khaslataini turduna bihima rabbakum, mambo mawili mnamridhisha kwa Mola wenu. Wa khaslataini la ghinaa bikum anhuma, na mambo mawili hamtosheki nayo bado mnayahitaji. Fa amma alkhaslatani allatani turduna bihima rabbakum, ama mambo mawili ambayo nyinyi mkiyafanya mnakuwa mmemridhisha Mola wenu, fashahadatu an la ilaha illa Allah wa tastaghfiruna, ni kushuhudia kwamba hapana mola mwingine pasipokuwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu na kuomba msamaha. Wa amma allatani, na ama wengine mawili, la ghinaa bikum anhuma, hamtosheki nayo, fatasaluna Allah aljanna, ni nyinyi muombe Mwenyezi Mungu pepo, wataudhuna bihi minan nar, na mjilinde kwake Allah subhanahu kutokana na moto. Waman saqa saiman saqa Allahu min hawdi sharbatan la yazma'u ba'daha hatta yadkhula aljanna, na yule atakayemnywesha akamwondoshea kiwi yule aliyefunga, sawa sawa amempa juisi nzuri bwana, au maziwa mazuri bwana, au maji yaliokuwa na baridi nzuri, saqahu Allahu min haudi, Mwenyezi Mungu atamnywesha katika haudhi yake Mtume Muhammad sharbatan, kinywaji ambacho la yadhma'u ba'daha hatta yadkhula aljanna, hatupata kiwi tena mpaka pale kuingia peponi. Rawahu Ibn Khuzaimah fi sahihi wal Baihaqi wa Ibn Hibban. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, na ndio kwa sababu hii alikuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara nyingi na wakati mwingi anafanya wema sana mno katika mwezi wa Ramadhani, na anahimiza masahaba wake kufanya hivyo. Na tukimalizia somo letu leo au halaka yetu ya leo kuhusu Ramadhani, ni kwamba ndugu zangu, ndani yake kuna hikma. Hikma ya kwanza tulitaja ni kuwacha Mungu, na hikma ya pili ni kujikurubisha kwake Mwenyezi Mungu, na hikma ya tatu ni wewe mwenye kuwa na uwezo pindi unaposhinda na njaa, unaposhinda na saumu, ukahisi ile njaa, ukahisi kiwi, ukaona ule muhangaiko, hapo unamkumbuka fakiri na maskini na kuwatakia na kuwaonea huruma, na unakuwa na moyo kulainika, na kuweza kuwasaidia. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat min kulli dhanbin fastaghfiruhu yaghfir lakum faya fawza almustaghfirin wa ya fawza almustaghfirin. Shukran lakum wa jazakumullahu khairan wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, tunashukuru kwa waadhi wako, ana mada ambayo umezungumzia bila shaka ni muwafaka katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Amin ya
Kwa kweli tumefaidika na tunazidi kupata ilmu kutoka kwako Sheikh, tunashukuru sana, alhamdulillah.
Naam. Barakallahu fikum.
Naam, naam.
Naam.
Kwanza ningependa kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutuwezesha mara nyingine tena kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tunamuomba Allah mwingi wa huruma kutukubalia vitendo vyetu vyema na swaumu zetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Jalla wa ala. Amin. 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 Naam. Amin, amin.
Naam Sheikh. Kwa kweli
Naam.
wakati tunaruhusiwa kuuliza maswali hivi sasa?
Unauliza pembeni, itapofikia muda wa kwenda msikitini nitakwambieni, kwa sababu nitakwenda Arabuni, lakini bado nipo.
Naam. Inshallah.
Inshallah tutumie dakika 25 hadi 30.
Shukran, tunashukuru kwa fursa hiyo inshallah.
Amin inshallah.
Naam, ndugu zangu Waislamu, watukufu Waislamu, ni kwamba Shekhe kama mlivyomsikia ni kwamba ametupa fursa ya kumuuliza miongoni mwa maswali ambayo kwamba tunayo. Kwa hiyo namba za simu za kutumia ili utume ujumbe mfupi tufungue laini yako nimezituma kwenye WhatsApp na pia na simu na message ya kawaida kwenye simu za kawaida. Kwa hiyo kwa wale ambao kwamba hawakupata message, ningependa kurejea namba zenyewe ni 202 262 5134, au unaweza kutumia namba ifuatayo 512 627 7009. Muda ni mchache wa shekhe, tunakuombeni tufanye haraka ili tupate kumuuliza shekhe kabla hajaondoka inshallah. Naam, karibuni ndugu zangu Waislamu, uwanja ni wa kwenu hivi sasa kuuliza maswali ili shekhe apate kujibu maswali yenu inshallah. Karibu. Naam shekhe, na swali limekuja upande wa message, ndugu yetu kutoka maeneo ya Connecticut anasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Naam. Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Shekhe, tunashukuru kwa waadhi wako ambao umetolewa siku hii ya leo. Swali langu ni kwamba ni wakati gani Muislamu anaruhusiwa kusimamisha suhur, kusimamisha iftari, kula nini daku?
Allahumma amin. Naam.
Naam.
Asila tamko suhur katika lugha ni daku, na katika lugha ya Kiarabu tamko suhur linakuja usiku wa manane, wa bil ashari hum yastaghfirun, na wakati wa usiku wa manane wanaomba msamaha wale wacha Mungu, ndio maana tamko as-suhur. Kwa hiyo asili tamko suhur ni usiku wa manane, na kwa mujibu wa hadithi ya Mtume wetu Muhammad ni muda unaokaribia swala alfajiri, kama alivyosema Qur'an, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad al-fajr. Kwa hiyo muda kuakhirisha daku ni ule muda kuanzia saa 10 tuseme, kabla masaa mawili, kabla saa 1, kabla dakika 30 kwa kutwadha na kuswali, hapo mtu anaweza kala daku. Wallahu a'lam wa billahi tawfiq.
Naam Sheikh, shukran, nashukuru.
Barakallahu fik.
Nikirejea hapo kidogo, nasema kwamba muda wa mwisho wa kula daku ni kabla ya sala al-maghrib, sio kabla ya adhana ya sala ya alfajiri, sio kama tunavyofahamu kabla ya adhana ya salatu al-fajr. Ndiyo hivyo.
Aiywa, kabla salati anaulizia kula daku.
Naam. Naam.
Ndio, kabla salati alfajr na kabla adhana unaweza kukala mpaka toke ile adhana ya kwenda kuswali kabisa.
Naam.
Zama za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiadhini Bilal na Abdullah bin Umm Maktum.
Sasa. Naam. Naam.
Mtume wetu Muhammad akasema Msikia adhana Bilali, kuleni na kunyweni, na mtaposikia adhana Abdullah ibn Ummi Maktum, basi hapo chini kula na kunywa. Kwa hiyo katika nchi ambayo unaishi wewe, kwa kuwa unajua majira hapo na unajua tofauti hizo adhana, inapotoka ile adhana ambayo ina salat al-fajr, basi hapo inakujuzia kuakhirisha kula.
Naam. Naam.
Lakini kama itatoka kabla wakati haujaingia, hata kama imetoka unaweza ukala mpaka ule wakati unajua kwamba ule wakati ambao ndio inaingia swala alfajiri, hapo utasimamisha kula. Kwa mujibu wa Qur'ani hii aya Mungu amesema wakulu washrabu hatta yatabanna lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, kuleni na kunyweni mpaka ubainike uzi mweupe. Maana uzi mweupe kwa mujibu wa Qur'ani ni ile alfajru sadiq, manake ile alfajiri ya sawasawa inatoka katika alfajiri al-kadhib ila alfajiri ya uongo, ambayo ni ile ambayo panakuwa giza kama vile saa 9 mfano, ushaona wakati panakuwa mwangaza hapo, lakini bado, lakini hapo kila tu umepatia, ukila saa 10 umepatia.
Naam. Naam.
Mfano hapa kwetu sasa swala alfajiri inakimiwa na dakika tuseme 11 dakika 10. Kwa hiyo hapa kwetu ihtiyatan 11 kasorobo mtu anakuwa ameacha kula, kwa sababu ni muda unasogelea swala alfajiri.
Naam. Naam.
Wabillahi tawfiq, wallahu a'lam.
Naam Sheikh, nashukuru majibu yako hayo mazuri, na pia namshukuru muulizaji.
Naam, inshallah.
Naam.
Naam,
Naam, ndugu zangu Waislamu, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
naam,
Mwenyezi Mungu anasema muulize wale ambao wanafahamu zaidi ikiwa mtu amfahamu. Kwa hiyo hiyo ni amri ya kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
naam.
Tunakaribisha maswali yenu, muda wa shekhe ni sio mrefu. Kwa hiyo tunakuombeni ndugu zangu Waislamu, karibu kuuliza maswali yenu. Shukran. Naam, kuna ndugu yetu Msabah ambaye kwamba anapatikana maeneo ya Texas huko Dallas, ana swali, nimfungue laini yake ili apate kuuliza swali lake inshallah.
Barakallahu fik. Ndio.
Naam, ndugu Msabah, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahlan bik.
Kwanza natoa shukrani nyingi sana kwa Shekhe kutokana na ukumbusho aliyotupa asubuhi ya leo. Tutakuwa hatuna cha kulipa Shekhe isipokuwa Mwenyezi Mungu akupe mwisho mwema na tuzidishie ilmu.
Barakallahu fik. Dua inshallah. Amin, amin. Dua tu inshallah. Ahsantum, ahsantum, sote kwa pamoja. Mungu atuzidishie ilmu.
Shekhe, swali langu ni kuhusu saumu. Ikiwa kwamba mtu ana maradhi na tumeambiwa mtu akiwa katika safari ama akiwa na maradhi alipe katika siku zijazo atakapokuwa iko sawa, na tunaambiwa ya kwamba ni tumelazimika kulipa kabla ya Ramadhani nyingine kuingia.
Naam. Ndio.
Ikiwa kama Muislamu atadumu katika hali hii ya maradhi kwa miaka miwili, yaani Ramadhani hii na Ramadhani itayofuata, ni hukumu gani ambayo Uislamu umeweka hapo kutokana na mtu kama huyo?
Ndio. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi sallam. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam kama hasan. Ni kwamba kama walivyosema ni kweli, Uislamu umeweka ruhusa. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhar, kama alivyosema Qur'an dhahir shahiri jambo hilo. Ala kulli hali, mtu ambaye amepatwa na maradhi yamemrua kumruhusu kula mchana, halafu akala mchana, mtu yule inambidi alipe atapata afueni. Lakini imetokea kwa bahati mbaya, mwaka wa pili umeingia hajalipa, Ramadhani nyingine imemwandamia, deni liko pale pale, atalipa tu. Na ikiwa kwamba ataona kwake kuna mashaka, basi atatoa fidia. Ndio njia ilikuwa nyepesi hiyo. Mfano kama alivyouliza, zimetokea Ramadhani mbili kwa mpigo, alikuwa hajazilipa zote na itambua kazi kubwa, basi atatoa fidia. Faman tatawwa khairan, Mungu anasema wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa khairan fahuwa khairun lah wa an tasumu khairun lakum.
Kwanza kabisa kufunga ndio bora. Ikiwa ataona kwamba itakuwa mushkil, basi atachukua moja katika mawili, nayo ni kulipa fidia. Wabillahi tawfiq. Lakini fidia kama itakuja katika miaka miwili, itabidi aihesabu kilo 60, yani afanye kilo 2.5 mara 60, ikiwa ni mchele, ikiwa ni maharagwe, kile chakula kinacholiwa katika nchi hiyo. Sasa anawapa wale watu, anawasambazia watu mbalimbali wale ambao hali zao ni duni, anawalisha ile chakula. Wabillahi tawfiq, wallahu a'lam. Lakini tunaongeza hapo hapo kwa yule ambaye yeye ugonjwa wake hawezi kufunga hata siku moja, huyo itambidi kila siku anatoa kibaba, kila siku kibaba, kila siku kibaba, ndio kilo 250, kilo 2.5. Naam,
Naam, naam.
Naam, shukran Sheikh.
barakallahu.
Naam, shukran Sheikh na kujibu swali hilo, na inshallah tunashukuru ndugu yetu Msabah kuuliza swali lake.
Amin.
Swali ni kufata natoka kwa ndugu yetu Akh Taha Suleiman kutoka Quebec, maeneo ya Canada. Laini yako iko wazi.
Quebec. Naam.
Karibu Sheikh, tafadhali.
Naam. Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan bik.
Naam, shukran. Barakallahu fikum Sheikh wa jazakumullahu khairal jazaa.
Wa fikum barakallah.
Naam. Ramadan mubarak wa umma wa Kiislam wa sawm maqbul ayuha saimun.
Jami'an insha Allah, nas'al Allah at-tawfiq.
Naam, shukran Sheikh, Allah kulipe kila la kheri kwa darasa yako nzuri sana mashallah.
Sote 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 insha Allah, sote. Naam.
Naam. Mimi naulizia kunako hadithi ya kwamba fa in sabahu ahadun au qatalahu falyaqul inni saim inni saim. Ikiwa mtu atakuvamia hali ya kuwa umefunga akakupiga au kukutukana, wewe utamjibu utasema mimi nimefunga, mimi nimefunga.
Naam, naam.
Sasa shekhe, ikiwa mtu atakuwa na subra hii wakati wa mchana tu bado hajafuturu, lakini pindi atakapofuturu ukimtukana labda anaweza akakutukana zaidi ya jinsi ulivyomtukana, au ukimpiga anaweza akakukunja kunja kama karatasi hapa.
Ndio. Naam. Naam.
Nilikuwa naulizia ikiwa mtu ataweza kustahimili akawa na subra pindi hajafuturu tu, ikiwa ameshafuturu, je, saumu yake itakuwa na upungufu wowote ule? Hukumu yake?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Hurma ya Ramadhan, heshima Ramadhan ni usiku na mchana. Hurma Ramadhan, heshima Ramadhan ni usiku na mchana. Lakini ikiwa ni usiku mtu akatukana na mtu vile vile, mafundisho Mtume wetu Muhammad hayakukayid kuweka ni muda gani kusema inni saum. Hata usiku tambia inni saim, inni saim. Nini maana kusaumu? Si kuacha kula na kunywa tu, ni macho yafunge, ni ulimi ufunge, ni mikono ifunge, ni miguu ifunge, ni tumbo lifunge. Basi hata usiku utasema inni saim, inni saim, kwa sababu utaposema hata ni kwa usiku anaweza kajirudi mtu ule, na hasa akiwa ni Muislamu. Na vile vile utakuwa daraja kubwa, kwa sababu utakuwa umeonyesha nguvu ambazo si rahisi kila mtu kuwa nazo. Siku moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliuliza masahaba, mtu mwenye nguvu katika nyinyi ni nani? Unamjua mtu mwenye nguvu katika wanamume? Wale wasema naam, alladhi la yasrahu rijal, ni yule ambaye wanamume hawamfamii hovyo hovyo wanamume wenzake, anakuwa sasa kurudisha. Mtume akasema hapana, innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadab, mwenye kuwa na nguvu za sawasawa kabisa sikubali kuonewa ni yule anamiliki wakati wa ghadhabu. Kumbe hata usiku itabidi mwambie inni saim, inni saim. Ikitokea bahati mbaya, mfano ukamrudishia, ukamtukana, alikutia kofi na ukamtia kofi, somo yako iko nzuri tu, kwa sababu ulifunga mchana, lakini umepoteza ule murwa, ile picha, yale mapambo, ile sura, ile haiba ya ile somo uipoteza kidogo. Kwa hiyo ala kulli hal ni mtu kupiganisha nafsi ili hata usiku usijilipize katika hali yoyote, kwa sababu wacha Mungu katika Ramadhani wanakuwa wanatafuta kheri na salama kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja Imam Shafi rahimahullah, mtu mmoja alimtukana mwezi wa Ramadhani. Alipomtukana matusi makubwa ya aibu, ya kumkejeli, ya kumaibisha, tena mchana, halafu inasemekana kwa kazi nyingine ilikuwa ni usiku. Imam Shafi alisema kitu gani?
Allahumma in kana sadiqan fima yaqulu faghfir li warhamni wa in kana kadhiban fima yaqulu faghfir lahu warhamhu. E Mwenyezi Mungu, ikiwa huyu bwana haya matusi na hizi kashfa zote ni kweli, mimi ndivyo nilivyo, basi nisamehe na unirehemu. Na ikiwa kwamba hizi kashfa ni uongo, anakusudia kunitukana na kutaka kuniaibisha na kutufedhesha, basi Mungu mghufirie yeye na umrehemu. Akasema Imam Shafi kwamba ni vyema vile vile kuchukua kudwa ya watu waliokuwa wazuri, na hasa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiq, wallahu a'lam.
Mashaallah, barakallahu fikum Sheikh, jazakumullahu khairal jazaa wa hafizakumullah.
Wa fikum barakallahu. Naam.
Naam, shukran Sheikh katika muulizaji.
Naam.
Naam, swali ni kupata Sheikh, natoka dada yetu, nimepitia katika njia ya message anatoka maeneo ya New Hampshire huko, anasema kwamba salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Sheikh, swali langu ni kwamba sisi wanadada tunaambiwa kufunga Ramadhani, kamili kisha ndio tufunge Shawwal.
Naam.
Ila kama dada alikula ndani ya mwezi wa Ramadhani, je, halipe kwanza siku zake kisha ndio afunge Shawwal, au afunge Shawwal kisha ndio alipe siku alizokula?
Naam.
Naam.
Alhamdulillah, kama nitakuwa nimesikia vizuri suala, maana huyu mama amefunga mwezi wa Ramadhani, lakini siku zake zilipofika ikabidi ale mchana, sio?
Ndio.
Sasa Ramadhani imekwisha, anataka kufunga Shawali, si ndio hivyo?
Naam.
Sasa ataanza Shawali au ataanza ile fardhi, sio?
Ndio makusudio ya swali, nafikiri nilivyofahamu mimi pia. Naam.
Alhamdulillah ala rasulillah. Ataangalia ule muda wa zile siku zake alizofunga Ramadhani. Kama zile siku zake ambazo alizokula katika Ramadhani zilikuwa ni ndogo, siku mbili, siku tatu au wiki moja, anaweza akafunga Shawali kisha akamalizia zile siku zake. Hii njia ya kwanza. Njia ya pili, anaweza kutanguliza zile siku ambazo alizokula mchana, kama ni tatu, kama ni tano, kama ni wiki, akizimaliza anapumzika siku mbili au tatu, kisha anaanza kufunga Shawali. Ilmuradi afunge Shawali, bado mwezi wa Shawali upo haujaondoka, kwa sababu mwezi mzima ni wa Shawali. Akifunga baada ya Ramadhani, akifunga katikati, akifunga tarehe za mwisho, almuhimu ni kuchunga hizi siku za mwezi wa Shawali zisiondoki. Ikiwa zitakuwa bado hazijaondoka, akaanza kufunga Ramadhani, itakuwa ni bora zaidi. Au ikiwa ataanza Shawali akamalizia Ramadhani baadaye, pia itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu Aisha wakati mwingine alikuwa akilipa siku zake katika mwezi wa Shaaban, kama ilivyokuja katika kitabu kinachoitwa Fatawa Muasira, juzu ya kwanza ya kitabu cha Sheikh Yusuf Al-Qaradawi. Wabillahi tawfiq, wallahu a'lam.
Naam, shukran. Allahu a'lam, a'la wa a'lam. Naam, shukran Sheikh.
Naam.
Na muulizaji bila shaka ikiwa kama kuna lolote la kuongezea au kufahamu, bila shaka atatufahamisha. Naam.
Naam.
Ningependa kujua Sheikh, bado muda wako unaruhusu au ndio vipi?
Kama dakika 5 zimesalia tu.
Insha Allah. Naam, shukran kwa fursa hiyo.
Naam.
Naam, ndugu zetu Waislamu, karibuni. Karibuni maswali yenu. Sheikh ana muda wa dakika 5. Swali la mwisho labda
Naongeza zingine 4 ziwe 9 inshallah.
Insha Allah. Kuna swali ambalo linakuja hapa, ndugu yetu anauliza kwenye message, anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Tunashukuru sana kwa darasa lako la kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Na mimi nakushukuruni sana inshallah.
Ndugu yetu anauliza, anasema kwamba Sheikh, naomba unifahamishe kisheria mtu anaposafiri
Naam.
katika mwezi wa Ramadhani ni masafa mangapi au aina gani ambayo kwamba anaruhusiwa kufungua au kula katika mchana wa mwezi wa Ramadhani anaposafiri?
Ndio. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim.
Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Safari yoyote kuanzia kilomita 80 anaruhusiwa mtu kula mchana, iwe safari ya ndege, iwe safari ya treni, iwe safari ya meli, iwe safari ya gari. Ala kulli hali, safari ilipotajwa haikuhadid, lakini wanavyoni sasa ndio akaangalia umbali wa safari. Ikiwa safari itakuwa umbali mno, anastahili mtu kula mchana, lakini ala kulli hali haikuthibiti katika sunna Mtume ni kilomita ngapi, ila wanavyoni walipotazama fasi Mtume alipolia mchana ndio akasema kwenye kilomita 81 hadi 89 hadi kilomita 90 hapo mtu atakula mchana. Lakini sasa inategemea na afya ya mtu na hali ya mtu. Nasema nayoishi, mfano mimi niko Bujumbura hapa, nataka kwenda Kitega, sintokula kwa sababu ni mjini mauzoea na ninakwenda bila mtihani, na imekuja katika sunna Mtume wetu Muhammad, inajuzu mtu kusafiri na hakuna mchana, na inajuzu mtu kusafiri na amefunga, yote inajuzu, imethibiti katika hadithi ya Mtume. Lakini yule ambaye katika safari itamoya nzito kufunga, basi kula mchana kwake ndio bora zaidi, kwa kuwa siku moja Mtume wetu Muhammad alimwona mtu amelegea, kalainika, karibu roho itoke. Wakauliza nini? Akasema huyu kafunga. Mtume akasema laisa albirra siyamu fi safar, sio cha Mungu mtu kufunga katika safari. Na wakati mwingine watu Mtume sallam alikuwa akifunga katika safari, na wengine walikuwa wanakula mchana, hawaibishani huko wao, kama ilivyokuja katika kitabu kinachoitwa Tawdihul Ahkam min Bulugh al-Marami, kama sikusahau kwenye mujalladi ya 3 au ya 4 hivi. Ile ya kwanza iliungua imepata mpya, itakuwa ya 3 au ya 4, yamebainishwa hayo. Au katika juzu ya 3 ya Subul Salami Sharh Bulugh al-Marami utakuta yamezungumzwa hayo, njia zote zipo. Sasa kawa wanakula, wengine wanakunywa, wanafunga, lakini hawaaibishani. Ala kulli hali ataangalia umbali wa safari tu na ataangalia nguvu yake. Na alikuja mtu mmoja kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mlango wa safari, katika Bulugh al-Marami, akamwambia Mtume Rasulullah, mimi nina nguvu ya kufunga katika safari, unasemaje? Mtume akamwambia kula mchana katika safari ndio ruhusa akaitoa Mwenyezi Mungu, ikiwa utaitumia ruhusa utakuwa umefanya vizuri zaidi, na ikiwa utafunga basi haujakosea. Ikaonekana kwamba hapa mtu akifunga katika safari ni jaiz pia, na kila mchana pia ni jaiz, kwa sababu njia zote ala kulli hali zina dalili. Wabillahi tawfiq, wallahu a'lam.
Naam Sheikh,
السؤال الأخير.
shukran. Nashukuru Sheikh.
بارك الله فيك. Asante sana.
Naam. Naam, na kuna ndugu yetu hapa anauliza kupitia message, anasema kwamba katika hapo hapo ile swali la safari, anasema je, ikiwa mtu sasa ndiyo kazi yake ni udereva, kama hawa madereva wa gari za lori hivi, ndio kazi yake rasmi, sasa itakuweje?
Naam. Naam. Ndio.
Naam.
Kazi yake ni dereva.
Naam, dereva ya masafa marefu kila wakati, mfano wa madereva wa lori, gari za lori, gari kubwa.
Anasafiri safiri kila wakati. Malori imeshaelewa. Naam, naam.
Naam, naam.
Alhamdulillah. Tumeona madereva wengi wa malori nje za Dar es Salaam, za Kenya, za Uganda kule, wanakwenda wanafunga, wakifika sehemu wanakaa wanakula. Itatokana na nguvu zake anavyojisikia. Ikiwa na nguvu za kuweza kusoma atasoma, na akifika sehemu ambapo jua limekushatua, hapo atakaa afanye iftari yake na ale. Amri iko wazi kabisa, jambo liko wazi hilo, wala halina mushkili. Anaweza kusafiri hivyo na akawa akifika sehemu anapumzika kama wanavyofanya Wasomali mara nyingi, na baadhi ya Waislamu wengine wa Dar es Salaam wanakwenda na roli, akifika sehemu huko unaona anatua, anapumzika, anatafuta chakula, anakula na analala kabisa, halafu anamkia safari tena anaondoka. Na dalili tosha ni hii hadithi ya huyu aliokuja kumuuliza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam, naam.
Naam.
Shukran. Nafikiri
Naam.
maswali ndio yamekwisha upande wangu. Sijui kama ndugu zetu wengine, Sheikh Majaura au Salum Daudi kama ana swali huko.
Naam, naam.
Naam.
Naam Sheikh, mimi nashukuru sana.
Naam Sheikh, ndio ni kwamba kwa niaba ya maswali yamekwisha upande wetu.
Kuna swali?
Na nashukuru sana.
Kabisa, na kwa niaba ya watukufu wa Waislamu ambao tuko nao kwenye laini za simu, ningependa kutoa shukrani za dhati kwako Shekhe kwa kujitolea muda wako kuwa nasi mara nyingine tena kwenye vipindi vyetu hivi vya Halaqah.
Na ndio nashukuru zaidi. Wallahi mimi najua mmenisomesha sana. Unajua anapotokea haya sisi tunasoma. Wallahi Mungu akujazeni kila la kheri. Mungu akulipeni kutukumbuka kwa jambo la kheri kama hilo.
Allahumma amin.
Mwenyezi Mungu akuzidisheni imani na ucha Mungu, na hasa katika hizo nchi ambazo mnaishi nyie na kuona mnakumbuka kitu cha kheri kama hichi, wallahi ni bahati kubwa.
Allahumma amin. Amin ya Rabbi.
Mungu anakupendeni. Anasema Mtume wetu Muhammad katika hadithi, Mwenyezi Mungu anapompa mtu mali si kwamba anampenda zaidi kuliko wengine, na yule ambaye anampa umaskini si kwamba anamchukia na kumkataa, lakini yule anayepewa imani ya kumpenda Mwenyezi Mungu, kuipenda dini ya Mwenyezi Mungu, basi yule anakuwa moja kwa moja anakuwa amependelea Mwenyezi Mungu sana.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ya Rabbi. Naam.
Kwa hali hii mimi binafsi inanipa furaha kubwa katika moyo wangu kuona vijana kama nyinyi mnakumbuka jambo kama hili, halafu mnashughulika kuwatafuta masheikh mbalimbali, na mimi mwanafunzi nikiwemo mnanitafuta.
Naam.
Wallahi Mwenyezi Mungu akuzidisheni kila la khair, akupeni tawfik, akupeni mwongozo na akupeni baraka katika shughuli zenu na kufungulieni uwezo.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
Mwenyezi Mungu akujalieni kila la khair na kwingine na mabalaa na fitna za usiku na mchana kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amin ya Rabbi.
Na muomba Allah tupe katika dunia maisha yaliokuwa mazuri na akhira maisha mazuri na tukinge na adhabu ya motoni.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
Nifikishie salamu zangu kwa jamaa wote, nafurahi sana, nafurahi sana.
Amin ya Rabbi.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, na sisi tunakuombeeni dua ndugu zetu ambao kwamba mnapatikana katika nchi ya Burundi na hali ya nchi yenyewe.
Shukran. Amin.
Kwa kweli tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala warahisishie na wanusuru kutokana na matatizo hayo ambayo yako huko nyumbani inshallah.
Amin. Amin. Amin.
Kwa hiyo Ramadhan Karim na funga njema inshallah, tutazidi kuwasiliana baadaye tena inshallah.
Amin. Inshallah. Inshallah. Assalamu alaikum.